Chipukizi wa timu ya soka ya shule ya St Anthony Kitale, Aldrine Kibet amepokea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 17 aliridhisha zaidi mwezi huo alipofunga mabao 7 kwenye michezo ya shule iliyoandaliwa huko Kakamega. Alisaidia shule yake kutoa ubingwa wa mashindano hayo na alipokea tuzo ya mchezaji bora. Tizama. Kibet alipokea zawadi ya televisheni kutoka kwa kampuni ya LG yenye thamana ya shilingi 118,000. Kutoa tuzo hiyo ya mwezi Agosti, Kibet aliwashinda mabingwa wa dunia Faith Kipyegon na Mary Moraa na nyota wa voliboli Sharon Chepchumba aliyeng'ara zaidi wakati wa mashindano ya voliboli ya bara Afrika nchini Cameroon, huku akipokea tuzo ya mchezaji mwenye hadhi ya juu zaidi kwenye mashindano hayo.
A special gift. It will boost my confidence. It will motivate me to work for more so I could get rewarded more.
Having a performer, a person that you will go to the national championship and say, national school games and say, this person is so, so much outstanding. It does not happen that so often. And simply because of that, we said, yes, a young talent has emerged, one which will be going to Spain to continue doing some fantastic work. And the committee decided, and it was, that is the way that we are going. So, hongera once again.
He was not only the top scorer of the competition, but he played a very important role in helping St. Anthony School secure the national title. His exceptional talent, you'll all agree with me, and the leadership he portrayed in the field earned him the vote of being the most valuable player.